Mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, asante sana kwa kuendelea kusalia hapa na kutufanya kuwa watu pekee kupatia updates mbalimbali za kimichezo. Leo ni mechi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya Kagera Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Sasa mimi nakuletea utabiri wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho huenda kocha Zoran Maki anaweza kaingia nacho siku ya leo kuwakabili vijana wa Kagera Sugar. Katika kikosi hicho tutarajie golini kumwona Aishi Salum Manula, lakini katika nafasi ya namba 2 ama fullback katika upande wa kushoto tutarajie kumwona Shomari Kapombe, huku katika fullback namba 3 tutarajie kumwona Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala, lakini katika nambari 4 tutarajie kumwona Henock Inonga pamoja na Otala. Lakini kutokana na baadhi ya maneno kuhusu performance ya Otala kwenye mechi iliyopita dhidi ya Geita Gold, huenda tukamuona Joash Onyango akianza katika nafasi ya beki wa kati. Lakini nambari 6 mechi iliyopita tulimuona Jonas Mkude, lakini kutokana na comments mbalimbali na maoni ya kocha kumtoa Jonas Mkude, huenda tukamuona Sako pamoja na Okrah wakicheza katika nafasi ya katikati. Hapo naongelea namba 6 pamoja namba 8. Lakini upande wa namba 7 pamoja namba 11 tunaweza tukamuona Banda pamoja na Papi Osman Sako. Lakini katika nafasi ya namba 9 huenda tukamuona Moses Phiri. Lakini nafasi ya kiungo namba 10 tukamwona Clatous Chota Chama kutokana na msaada wake ndani ya kikosi kutoa assists moja pamoja na kufunga goli na faulu pia ambayo alisababisha ikapelekea goli. Hivyo endelea kusalia Habari Kwanza, tutakupa updates mbalimbali kuhusu mechi ya Simba dhidi ya Kagera Sugar itakayopigwa majira ya saa 1 kamili usiku.